Spika, kifungu namba 36 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria ya usimamizi wa kodi, yani the Tax Administration Act ya mwaka 2015, kinaelekeza kwamba mtu yeyote anayesambaza bidhaa ama kutoa huduma ama kukopesha malipo ya kuhusu bidhaa ama kupokea malipo kuhusu bidhaa au huduma anazosambaza anatakiwa kwa mujibu wa sheria kutoa risiti za mashine za elektroniki kulingana na kiasi cha fedha alichopokea kutokana na bidhaa ama huduma aliyoitoa. Mheshimiwa Naibu Spika, aidha taratibu za kikodi zimebainisha kwamba mfanyabiashara yeyote mwenye mauzo ya ghafi yenye kiasi cha shilingi milioni 11 na kuendelea kwa mwaka anapaswa kutumia mashine ya kielektroniki, yani EFD. Takwa hili ni la kisheria, linahusisha walipa kodi wote wanaofanya biashara mara moja ama wanaofanya mara nyingi kwa mwaka. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo kubwa la serikali kuanzisha matumizi ya mashine ya kielektroniki yani EFD ni kuhamasisha na kujenga utamaduni wa kutunza kumbukumbu za biashara. Mashine za EFD ni kati ya vifaa ambavyo humsaidia mfanyabiashara kutunza kumbukumbu za biashara kwa muda mrefu, na kwa upande mwingine husaidia serikali kutambua mauzo na kutoza kodi stahiki pale inapopaswa kufanya hivyo. EFD inahakikisha dhana ya uwazi inasimamiwa kikamilifu.
Mheshimiwa George.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nieleze masikitiko yangu. Inaonyesha kabisa kwamba serikali na TRA hawajui kabisa kazi za vyama vya msingi vya ushirika. Hivi vyama vya msingi vya ushirika havifanyi biashara. Ni wakulima wadogo walioungana ambao wanapeleka mazao yao mnadani na wanafanya transaction yao mara moja kwa mwaka, na kuwalazimisha kwamba watumie hizi mashine za FDR ni kuwaongezea gharama zisizo na msingi. Je, serikali haioni sasa ina haja ya kuwasaidia hawa wakulima kuondokana na hii kadhaa ya kutumia mashine za FDR kwa sababu haina tija? Mwishowe hata sisi ambao ni wakulima, mimi mwenyewe ninalima, mtaniambia na mimi nitumie mashine za FDR. Mwishowe kila mtu hata akilima bustani mtamtaka atumie mashine za FDR. Lazima kuwe na category ya hizi. Hamuoni sasa imefika wakati kuwepo na sababu ya kuondoa hizi mashine?
Asante. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza niseme serikali inatambua kazi za vyama vya msingi. Serikali inatambua. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niliombe bunge lako tukufu tutengeneze utaratibu wa kujadili sheria tunapotunga sheria. Tusijadili sheria tunapotekeleza sheria. Hili jambo ni la kisheria, na Mheshimiwa Naibu Spika, mwezi ujao tutajadiliana tena masuala yanayohusu hatua za kikodi. Kama kuna sheria tunaiona haifai, Mheshimiwa Naibu Spika, bunge lako tukufu lifute sheria hizo. Lakini sheria zozote zinazotungwa tusijadiliane kuhusu utekelezaji wake. Sheria yeyote ya nchi ikishatungwa inatakiwa itekelezwe, na sheria ambayo haifai tuiondoe, lakini sheria ambayo ipo kwa ajili ya kusimamiwa inatakiwa isimamiwe na kila Mtanzania atekeleze. Na waheshimiwa wabunge, lazima tuwafikishe Watanzania kwenye kutekeleza sheria. Tusiwafikishe Watanzania kwenye utamaduni wa kujadiliana kuhusu kutekeleza sheria. Na hivi tunavyosema, vyama vya msingi vinavyokusanya, vinavyofikia hatua ya kiwango cha zaidi ya milioni 11 kwa mujibu wa sheria iliyopo vinatakiwa vitumie risiti za kielektroniki. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hoja ya kwamba wanauza mara moja ama wanauza mara mbili sio ya msingi sana, kwa sababu kama mtu anauza mara moja kwa mwaka na anapata milioni 100 anastahili alipe kodi. Hatuwezi tukamtoza kodi mtu mwenye kima cha chini anayepokea milioni 3 kwa mwaka, halafu tukamwacha anayepokea milioni 100 kwa mwaka. Na hii hoja inajitokeza hata kwenye masuala ya mifugo. Si haki kwenda kuchukua kodi ya nesi, kodi ya mwalimu wa shule ya msingi ili ikajenge josho la mtu mwenye mifugo 1000, 3000, 4000, 9000, 11,000 kwa msingi tu kwamba yeye ana kundi la mara moja ama kukusanya kwake kunaleta kero. Tusichukue kodi kwa yule ambaye hatukusanyi kwa kero tukamtia umaskini, alafu tukamsaidia yule aliye tajiri kisa tu tunashindwa kukusanya. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tunajadili hatua za kikodi, tutumie muda mwingi tuchambue zote zile ambazo hazifai tuzitoe, lakini zile tutakazosema zinafaa tuiachie mamlaka ya mapato itekeleze sheria kama ilivyo.